Sawa, ndio kitu cha mwanzo nachokifikiria. Sifikirii sijui mke kwanza kunini, kwa sababu I'm still missed her.
Mm. Hivi ulienda mkoa gani ukaambia unataka kupewa zawadi ya mke vile?
Ehe, kwa hiyo
Bukoba sijui.
Bukoba, Bukoba.
Wakakwambiaje?
Wakanambia unaonaje, umefiwa na mkeo, tukuongeze mke mwingine?
Mm.
Kaambia sasa hivi bado sijapanga kuoa mke, sababu sitaki kuja kumsumbua mtoto wa watu bure, mkaanza kuniambia ulimtakia nini?
Ikawa balaa.
Hali yenyewe ya mkunga nikijikuna natoka unga. Sasa bado
Mm.
Ah.
sijafikiria, hata mawazo hayo sina kwa sasa hivi, lakini Allah ndo mpangaji.
Lakini ikitokea
Kwamba lolote linaweza likatokea.
Yeah.
akitokea tajiri mwenye binti yake akakwambia, mzee, naomba binti yangu mpe nusura, ndio anaita nusura eh?
Nusra.
Sasa ushasema tajiri tena unawachaje tajiri?
Eh. Ah, mfano sasa hivi tunasema huwezi kuoa kutokana na
Aha.
Akitokea atokee tu biidhnillah.
hali, lakini mtoto wa tajiri akataka kukupa mwanae.
Na tumeamriwa tuangalie pia
Mimi siwezi
Eh.
wanawake wenye
kukataa hicho.
Ah?
Ah.
Yaani kukataa siwezi. Hicho.
Eh.
Wewe. Mna ubumla gani?
na tena mzee bana, niambie bana, nilikuwa nimeambiwa na shehe wangu,
Siwezi kukataa.
Kwa nini lakini?
lakini naambiwa pia tumeamriwa pia tuoe wanawake kwa kuangalia hicho.
Kwani zile message zinakuja unaambiwa unamfuma mume wako anaambiwa mpe mkeo milioni 50 awe bize.
Eh, na biashara.
Unasema unakubali unakataa.
Mm.
Mtu pesa hizo nakataa.
Kwa hiyo hapo tunapata picha kwamba huwezi kwa sababu ya hali.
Hali yangu si haiko sawa sawa kuhudumia watu wawili.
Kuhudumia watu
Eh.
Kwa sababu unaambiwa vipi, ukiwa una uwezo oa wawili, na uwezo wa kila pahali, uwezo wa maisha, vitu,
wawili. Kila kitu.
Eh.
uwezo wa kuhudumia.
Tokea hivyo hakuna tatizo.
Kuna tatizo. Sidhani kama kuna tatizo.
Aha.
Ni uwezo wa kuhudumia tu mathalan.
Si kwanza wanaume si wanapenda vitonga.
Mm.
Na mimi nikianza nitakuwa mara ya kwanza.
Eh, akitokea tajiri Mwarabu akimpa mke atakubali mzee?
Yaani ndio nitakuwa mtu mara ya kwanza ile nalelewa mtu mzima.
Aha, kwa akitokea mtu bwana mzee, kijana wangu huyu naomba umpe nusra,
Ni ngumu kidogo, inategemea nawe nimpende pia.
umpende pia.
Ah, toke mtoto wa Kiarabu kama vile Leila mkeo shombe shombe.
Anaweza akatoka mweusi, kwani lazima wa Mwarabu tu?
Mm.
Ah,
Mm.
Hata kama mweusi kama nitampenda mashallah, maana sijawahi kuwa mke mweusi.
ndio.
Mm.
Ndio maana nikakwambia katokea Mwarabu, maana mweusi hujawahi wewe kuoa.
Kwa pengine itakuwa na Mwarabu ndo anaweza kukupa mtu wake, kukupa wenye pesa, lakini Waswahili sisi sijui. Hatuna moyo huo.
Ah, uletewe zaituni huyo hapa mchukue bure.
Au sikujua?
Maanake uchukue nikupe
Takuhudumia.
Eh, sikujua.
tajiri unataka na hela zako.
Ashibaye huyu hapa mchukue.
Hata siku moja si rahisi.
Taki makwake.
Ah, kia Mungu.
Watu wenye namna hiyo ni hao watu tena wawe na dini sana.
Eh. Lakini unahisi mkeo anapoyasikia haya anajisikiaje?
Anajua tunazungumza tu, mimi sidhani.
Kwa sababu unamjua. Ah.
Anajua mazungumzo baada ya habari.
Mambo ya kuzungumza hakuna siku hizi.
Mimi kwanza, mimi bwana ndio maana siogopi kuzungumza. Mimi mke wangu namjua mwenyewe.
Mm.
Hana hizo tabia.
Eh.
Hizo tabia za ki nani, ingekuwa yule nisingesema chochote.
Eh. Angekuwa chiku
Maana
Aha.
maana angekuwa
tungegombana wiki nzima.
Na okay.
eh.
Lakini Lela hana hiyo tabia, hana kabisa.
Hana. Na hilo pia ni moja kati ya swala ambalo lilizungumzwa sana kwenye mitandao huko kwenye zilizokiki, mzee baada ya kuacha mziki kayumba.
Kwa nini? Kwani ni nini? Unajua, tazama, nasema tena, I'm still proud about this.
Mm.
Kabisa, yani najiona yani
Na wewe mwenyewe unazungumza kwamba ni kweli baada ya kuacha mziki umeyumba.
Eh, hafichi mbona?
nimeyumba. Kwa sababu gani? Unajua nilikuwa napata, yani naweza nikakaa nikapiga simu tu ikaja milioni.
Mm.
Nampigia nani? Sawa? Mimi nilikuwa na rafiki yangu nikutana naye kwenye balaa lile la shetani kipindi hicho, ananigaia, yani anafunga hivi hela, anafunga hivi.
Jamani, ah.
Wewe balaa la shetani unalisikia?
Sasa sijamuelewa.
Analijua hilo.
Ni balaa la shetani.
Sijamuelewa, nataka kutuambia kwamba shetani analipa zaidi kuliko upande huu uliopo hivi sasa.
Mhm.
Ndio alivyo shetani bwana shetani.
Analipa zaidi eh?
Alafu ndo huku hukutengenezea mazingira uone kugumu urudi.
Shetani huyo.
Mm.
Kwa sababu shetani anacheza, hakubali, alikuwa kapumzika Sheikh. Mimi naita watu, haya tena wapi? Mimi nilikuwa ndo peke yangu na balaa.
Eh, hilo linajulikana.
Da live tunafunga ukumbi ule.
Mm, mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ilikuwa mtihani. Mtu anaachwa anamwambia mmeo iweke talaka hapo, mimi ndo ninakwenda huko.
Mtu anakuja jahazi.
Nilikuwa na nguvu gani? We mpaka naambua Freemason. Ule Freemason yule. Na hata Freemason ilivyokaa sijui. Kwa sababu nimeonesha vidole. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vigumu. Sasa unajua sasa hivi unatakiwa utengeneze maisha. Kazi zipatikane, maisha yaende.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nafanya sasa hivi nimeanzisha, mnapiga tofali kule kwenye sehemu yangu ya zamani.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa hapa nilikuwa nimwachia mtu pale.
Mwai.
Nilimwachia mtu. Kwa kuna mtihani. Sasa
Mm.
inabidi sasa wewe vipi bwana utanizinguaje? Ndio tumekwenda kwenda tena, kwa hiyo itabidi nianze upya.
Okay.
Sasa unakuta Unapataje mtaji maisha yaende, lakini unatakiwa maisha yaende pia.
Na kuna watu wanasema kwamba uliamua kuacha kwa sababu tayari jahazi lenyewe lilikuwa lishaelea. Kulikuwa hakuna tena shughuli.
Umesikia wapi? Nimetoa kazi zile zimesimama mpaka na muziki, watu wananiomba njoo upige show kisirisiri.
Lakini sasa hivi si hali, sasa ndio sasa hivi inaonekana hali kabisa kwamba hali imezidi kuwa ngumu na ndio uelekeo pale palikuwa mwanzoni.
Ndio nimeacha muziki na nimemwomba Allah upoteze kabisa.
Hauoni kwamba ulisoma labda mazingira kwamba huko tuendako pagumu? Sababu sasa hivi bendi zote chali.
Mimi sikuwa nafikira hizo. Kwanza sijafikiria kwamba labda naacha
Mm.
muziki labda nitakuwa nafanya kitu fulani.
Mm.
Kwa sababu hata wasanii nilikuwa nawaambia, niliwaambia kabisa siachi muziki kwa maana nina kiwanda cha tofali kikubwa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Siachi mziki labda nina kitu ninakitegemea. Na niliwaambia kabisa naacha mziki, mnaweza mkanisikia nimekwisha kabisa. Mnaweza mkasikia. Kwa hiyo naacha kwa ajili ya hili jambo tu linanitisha.
Mm.
Naweza nikafa kesho, lakini bora hata kama nimekufa sasa hivi uongo nitazikwa. Pale ningefukiwa tu. Ningekufa wakati ule ningefukiwa tu.
Mm.
Lakini sasa hivi ndo unazika.
Sasa hivi nitazikwa na nitakufa sasa vizuri kuliko ningekufa wakati ule.
Jamani.
Sheikh, huwezi kufa una shetani bwana wewe, unakufaje?
Bora ufe hivi mwenyewe una Mungu.
Unakufa unajua kifo kipo na hakika. Ningekimbia ningekutwa mvunguni Sheikh, kwenye kitanda changu mvunguni.
Mm.
Kwa sababu ningekimbia maana unaoneshwa Sheikh. Haya uliyoyafanya unaenda kuyakuta kwa siku una ulimi huu.
Unaingia chini ya uvungu.
Lakini huwezi kunikuta mimi tena nimekufa leo ukasikia nimekufa ulimi nje, nimeingia chini ya mvungu, sina maasi hayo biidhnillah.